Hapa ni katika dimba la Benjamin Mkapa, Septemba 12, 2025. Zimepita siku 404 za kalenda yenye miezi 12 na siku 365 na robo tangu Yanga Day au siku ya wananchi ya mwisho ilipofanyika katika dimba hili la Benjamin Mkapa. Hiyo ilikuwa ni Agosti 5, 2024 ambapo Dar es Salaam Young Africans walikuwa uwanjani katika uwanja huu kusherekea siku kilele cha wiki ya wananchi katika siku ya wananchi, ambapo walicheza mchezo wao dhidi ya klabu ya soka ya Red Arrows ya kutoka kule Zambia na wakapata ushindi wa mabao 2-1, mabao ya Mudathir Yahya pamoja na Stephane Aziz Ki. Baada ya siku hizo 404 wananchi wanarudi tena hapa katika dimba la Mkapa Temeke, Dar es Salaam kusherekea kilele cha wiki ya wananchi katika siku ya wananchi. Lakini hii leo utofauti na kile ambacho kilitokea katika msimu uliopita wa kilele cha wiki ya wananchi ni kwamba leo watacheza dhidi ya klabu ya soka ya Bandari ya nchini Kenya. Utakuwa unafahamu kuna historia fulani ipo baina ya Kenya pamoja na Tanzania katika ushirikiano wa masuala mbalimbali, lakini hata katika mpira pia ushirikiano huo upo. Dar es Salaam Young Africans amewahi kupita nyota Boniface Ambani ambaye yeye amewahi kukipiga katika klabu ya soka ya Yanga, lakini vile vile yeye ni nyota kutoka kule nchini Kenya. Boniface Ambani vile vile hivi sasa ni rais wa AFC Leopards ya pale Kenya, ambao wao katika ligi ya Kenya wanagombania ubingwa wa ligi hiyo pamoja na Bandari kwa msimu huu. Kwa msimu uliopita Bandari mambo hayakuwa vizuri sana katika ligi ya Kenya kwani walikuwa katika nafasi ambayo haikuwawezesha wao kushiriki michuano ya kimataifa, kwa maana ya kwamba kutokuwa mabingwa, bingwa akiwa ni Polisi Kenya, timu ambayo alitumikia Bajaber nyota wa Simba ambaye msimu uliopita alikuwa Polisi Kenya. Kwa hivi sasa Bandari wapinzani wa timu hizo ambazo nimekutajia leo watakuwa katika dimba hili la Mkapa kwa ajili ya kucheza na Yanga kwenye kuhanikiza kile ambacho Yanga wanakisherehekea na kwa kukifurahia kwa wiki nzima. Lakini pia ukumbuke kwamba katika msimu huu Yanga wanatimiza miaka 90 tangu kuanzishwa kwao 1935. Kwa hivyo ni sherehe ambazo zimebeba historia kubwa, ni sherehe ambazo zimebeba ladha kubwa, na tayari watu kama ambavyo unaona tayari wameshaanza kufika Benjamin Mkapa kwa ajili ya kuweza kushuhudia kile ambacho kitatokea. PMTV tuko nawe sako kwa bako kuhakikisha unapata taarifa zote za kila kinachoendelea kutoka hapa Benjamin Mkapa. Petro Mzigu niko hapa, Betha Mswanga atakuwepo, Amani Ndimbo atakuwepo, wote tutakuwa hapa katika kuhakikisha unapata taarifa zote za kile kinachoendelea hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Usisahau kuendelea kubashiri na PMBet. Hawa ni mabingwa wa kubashiri Tanzania kupitia pmbet.co.tz.